Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Michael Malagilo, niko Ushetu, Kahama, katika kijiji cha Mwabomba. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniita katika wito mkuu kwa ajili ya kumtumikia katika huduma hii ya deliverance. Mungu ni mwaminifu, anaweka mzigo ndani ya kila mtu kutokana na utajiri wake jinsi ulivyompana katika ufalme wake. Nashughulika na Deliverance TV kwa sababu ya ukombozi. Ukombozi unahitajika. Ukombozi unahitajika ndani ya wanadamu na katika ulimwengu wote. Kwa hiyo leo nasimama rasmi kwa ajili ya kutambulisha chaneli hii ili iweze kuwafikia watu wote ambao wanahitaji ukombozi, kwa sababu Mungu mwenyewe anapenda ukombozi uweze kuwafikia watu wote katika ulimwengu wote na katika viumbe vyote. Mimi naitwa Mchungaji Malagilo ninayetumika katika huduma hii ya Deliverance TV. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye mwenyewe anapenda watu wakombolewe, na hiyo ni kutoka kabisa ndani ya Mungu, kwa sababu ukombozi ni kitu cha lazima, wala sio kwamba ni kitu hiari. Ni kitu cha lazima kwa wanadamu wote na katika ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba hata Yesu alipokuwa hapa duniani alishughulika hasa na kuwakomboa wanadamu. Tunaona hata katika maandiko matakatifu Yesu Kristo alipokuwa akipita huko na huko alishughulika na ukombozi, kuwaleta wanadamu katika ufalme wa Mungu na kuwakomboa kutoka katika utumwa wa shetani. Kwa nini tunashughulika na ukombozi? Na Mungu kwa nini amenipa msukumo wa kushughulika sana na huduma ya kuwakomboa watu? Ni kwa sababu ili waweze kutimiza kusudi la Mungu lililowekwa ndani mwao na lililowafanya waweze kuwepo hapa duniani. Mwanadamu hawezi kutimiza kusudi la Mungu kama atakuwa hajakombolewa. Kwa hiyo mwanadamu anahitaji ukombozi kwanza ili aweze kutimiza kusudi la Mungu lililowekwa ndani yake. Waweza ukawa unasali lakini bado unahitaji ukombozi. Tunaona hata Yesu alipokuwa akishughulika na huduma hii, aliwahi siku moja kuifikia familia moja ya kina Mariamu na Martha. Familia hii pamoja na kwamba ilikuwa inasali, lakini bado ilihitaji ukombozi wa ndani zaidi, kwa sababu ni familia ambayo ilikuwa na vitu ambavyo vimejificha ambavyo Mungu alihitaji kuviona na Yesu alivigundua. Yesu alipogundua ya kwamba katika familia ya Mariamu vifo vinavyowapata havitokani na mapenzi ya Mungu, inaonyesha shetani kuna matatizo ambayo ameyahalalisha kwa wanadamu, lakini si kweli. Japokuwa wanadamu imefika mahala wakaona ni kawaida, lakini Yesu anayatambua kwa kusema ugonjwa huu sio wa kufa. Manake wapo watu kuna mambo yao yanaharibika na kufa, lakini kumbe alikuwa sio ya kufa. Kuna watu wengi unakuta familia zao zinavunjika na kufa, lakini kumbe zilikuwa sio za kufa. Kuna watu wengi unakuta biashara zao zinaharibika na kufa, lakini kumbe zilikuwa sio za kuharibika na kufa. Ndio maana Yesu anagundua kile kilicho katika familia kina Mariamu na Martha, ya kwamba hicho kitu kinachoendelea kwenye familia hiyo na yule roho wa shetani aliyekuwa anaendelea kuwaua hasa wanaume kwenye familia hiyo hadi wanabakia wanawake. Yesu alisema kwamba huo ugonjwa sio wa kufa. Kwa nini anasema hivyo? Anasema hivyo kwa sababu yeye alijua kinachosababisha familia hii kuingia katika shida na ziki ya kufa, lakini alijua sio kila kitu kinachopatikana kwa mwanadamu kilicho kibaya kinatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana tumeona kwamba tuweze kutambulisha chaneli yetu hii ambayo inashughulika na huduma ya kukomboa watu, kwa sababu ndiyo moyo halisi wa Yesu mwenyewe, ni kuwakomboa wanadamu, kuwatoa katika utumwa, kuwatoa katika makandamizo ya giza na shetani, ili waweze kutimiza makusudi walioumbiwa kuwepo kwao hapa duniani, makusudi ya kumwabudu yeye, makusudi ya kumtumikia yeye, makusudi ya kuenenda katika kutimiza mapenzi yake Mungu mwenyewe.
Makusudi ya kuvaa utukufu wake aliyoutengeneza kwa ajili yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo siku ya leo tunafungua rasmi Malagilo Deliverance TV ambayo itakuwa hewani kwa watu wote, ambayo itakuwa inarusha matangazo yake siku ya Jumapili na siku zingine kadiri Mungu anavyotuwezesha. Napenda niombe maombi haya kwa ajili ya kufungua rasmi leo chaneli hii ambayo Mungu ametuwezesha ili tuweze kuwa hewani kwa kila mtu na kwa viumbe vyote waweze kupata ukombozi, kwa sababu wanadamu wanahitaji ukombozi. Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya kazi yako uliyoianzisha tangu bustani ya Edeni, uliposema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa wewe shetani. Na kushukuru Mungu leo kwa kuzaliwa mwanao Yesu Kristo duniani. Umeleta ukombozi ulio kamili kwa njia ya msalaba na kwa ile damu iliyomwagika inaitwa damu ya agano jipya, kuwatoa wanadamu katika maagano yaliyofungwa hata wao bila kujua, hata wao bila kupenda, na yule muovu Ibilisi. Mungu nakushukuru kwa sababu upo kuachilia Roho wako wa ukombozi kwa ajili ya watu wote walioumbwa kwa sura na mfano wako na katika viumbe. Katika jina la Yesu Mungu aliye hai, uachilie uweza wako mkuu kwa kila mtu atakayesikia na kutazama chaneli hii, akaguswe, akafunguliwe, akabarikiwe, akainuliwe, ili aweze kutimiza makusudi ya Mungu ya kuwepo kwake hapa duniani. Lisiweko kusudi la Mungu litakalo vunjwa na kutokutimizwa. Achilia Roho wako kwa wanaume na wanawake, kwa wakubwa, kwa wadogo, kwa mataifa mbalimbali na kwa kila familia na ukoo, mtu kwa mtu. Uweza wako Mungu wa pekee uweze kumfikia na kumgusa, na asiweko mtu yoyote ambaye hataweza kufikiwa na ukombozi wako kupitia huduma hii, katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Akiwepo katika nchi yetu ya Tanzania, akiwepo katika mataifa yetu jirani, akiwepo katika nchi za mbali, uweza wako Baba umguse katika jina la Yesu Mungu aliye hai, kwa njia ya neno lako, kwa njia ya unabii wako na kwa njia ya maombi yatakayoombwa. Baba, Roho wako wa imani aweze kumgusa kila mtu ili aweze kupokea ukombozi kwa utukufu wako Mungu wa mbinguni. Naifungua chaneli hii iweze kuleta ukombozi.